Kwanza, swali la kwanza, mmeshinda, mna furaha?
Tuna furaha masi kwa tena tozana esengo form, tunayo furaha sana, furaha ya juu sana tumeshinda, na hii salamu imwendee kocha yule wa timu gani? Wa Kagera alisema eti Benchikha anamzidi rangi kweli. Masalanga, wewe unafundisha Kagera, timu ikiwa mapumziko unaenda kulima miwa. Mwenzao amechukua Confederation Cup anayo, Super Cup yuko nayo, anasema eti anakuzidi rangi. Tulikuwa tuna mpango wa kumfunga nyingi, kwa tushinde moja tu, tumemweka tatu, akamate heshima ya juu Masalanga. Hiyo salamu ufikie Mecky Maxime.
Goli la kwanza, mashabiki wa kutoka timu jirani kutoka kwa Young Africans wanasema mbona kama goli la mkakati, penalti ishapigwa, kipa kacheza, kwa nini tena imerudiwa?
Sasa wale wanakosaga ya kuongea wale, inafika hata usiku anasema hamuna, hii sio usiku. Golikipa ametoka kabla ya mtu kupiga penalti, si inarudiwa? Imerudiwa pale. Tunatoa hilo Masalanga, zinabaki ngapi Sasa?
Mbili. Sasa kwenye goli la pili tulikusikia unasema mtoto katoka Ulaya yule. Ni nani ametoka Ulaya?
Fabrice Luamba Ngoma eke unaweza ukamwita mwana poto. Mwana poto manake ni mtoto ya Ulaya. Fabrice Luamba Ngoma ndio mchezaji pekee Tanzania anaishi Ulaya.
Kwake Ulaya Fabrice Luamba.
Luamba Ngoma, na sio Ulaya wapi, anaishi Paris, French, Ufaransa. Sio kama kitu gani? Fabrice Luamba Ngoma anaishi Paris. Fabrice Luamba Ngoma yeye hapa pale anakaa Griezmann. Pale anakaa Kylian Mbappe. Fabrice Luamba Ngoma. Fatana naye yule Kongo.
Griezmann huyu huyu Mfaransa huyu ni jirani yake Fabrice Luamba.
Nyumba moja Masalanga. Fabrice Luamba Ngoma yule ambaye unamuona pale uwanjani. Tanzania hapa ndio mchezaji ambao pekee hivi tunaongea anaishi Ulaya. Mtu gani nyingine? Timu gani ambayo inaweza kumulipa mshahara mchezaji ambaye anaishi Ulaya, tena yeye familia zake, watoto zake matana wako kule hivi tunaongea. Timu imepata likizo sio kitu gani? Ulaya. Sasa kuna mtu likizo Zanzibar, likizo Morogoro.
Nani huyo?
Ulaya.
Nani anaenda likizo Zanzibar au Molo?
Wako watu ambao tunaona ila Ulaya. Mama Boko.
Kwanza nauli 2000.
Mama Boko, ngoja kwanza tumalizie na Peti, alafu Peti huyu ni mama yako?
Naongea na mwanangu. Naongea na mwanangu tu.
Mama yetu, mama ya Simba.
Mama Boko ana furaha kwanza au naende yale yale?
Yaani nina furaha, nimefurahi hai.
Jamani.
Nilisema 3-3 afu ukihangaika mwanangu kapiga goli.
Bale nani mwanao?
Si Boko kwani umjui?
Mama Boko.
Mama Boko.
Alafu baada ya kufunga goli zilikuwa zinaimbwa nyimbo zile Boko, watu wanaimba mkongwe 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 mkongwe.
Mkongwe kaonyesha kitu sasa.
Alafu mbona Maboko ananikumbatia? Hata kitu gani tena?
Si mwanangu.
Ni mwanao.
Huyu mwanangu.
Kwa hiyo kaanza Boko afu kafuata Peti.
Yaani Boko kuingia tu kumalizia kama kaingiza la tatu.
Kwa hiyo Peti wewe kakako ni John Raphael Bocco.
Mama yetu huyu hapa. Mama yetu Mama Boko yeye mwenyewe amefurahi.
Sana.
Alivyoingia tu na mwanae akaweka goli ya tatu.
Kaka goli sana.
Sasa hii tunakutana na Mwarabu.
Tunampiga na yeye.
Tunamuweka na yeye.
Sasa Mwarabu mbona anasema kama amejipata tu yoyote atakayekuja mbele yake Wydad anambamiza.
Mwarabu gani?
Wydad anambamiza kila atakayekuja mbele yake ili tu apite.
Sasa Jumanne ndio utaona masana. Mwarabu gani hapa alikuya kucheza na Simba akashinda?
Jumanne.
Raja Casablanca aliwafunga pale kwa Mkapa.
Achana ile Simba ambayo ilikuwa bado sio kama hii.
Haijakuwa
Simba hii ya Benchikha mtu yeye atafunga masana.
Sana.
Nani?
Sana.
Nani master na ngai?
Tizamia kwanza mtani wako kesho yuko Azam Complex dhidi ya Mtibwa. Anasema ana usongo naye, ana amnaye. Kilichokukuta wewe ndicho kitachokuta Mtibwa.
Mtibwa hata usipokuwa na hamu naye unamfunga. Mtu anabuluza mkia master na ngai.
Sana wa mwisho.
Eti na hata ukiwa hamuna hamu naye, hata nyewe waandishi muunde timu tena Mtibwa mnawafunga.
Mtibwa Sugar huyu.
Mtibwa ambayo tunaongea. Hata nyie Mama Boko mimi tukaunda timu tunamfunga Mtibwa.
Sana.
Unaongelea Mtibwa juu ya kitu eti tuna usongo nayo Mtibwa. Mtibwa master na
Wana usongo na Mwarabu, wana usongo na Mtibwa.
Mtibwa.
Mtibwa timu.
Hesabu zao wanasema Belouizdad anakufa hapa, Medeama anakufa, anaenda kumtoa Ahali, kwa maana anakusanya pointi 9 jumlisha 2 11. Yule anaenda zake robo.
Weka journalist ukiangalia hiyo uwezo anayo.
Wanasema wana Profesa Pacome, wana Maxi Mpia Nzengeli, Atulo Yao Kouassi, hawawatishi kwamba Yanga wanaweza wakatoboa.
Sasa ndo katika match wote wanao pointi 2. Au walikuwa hawachezi hao wa Pacome, Wa Yao Yao, wa Max Nzengeli walikuwa wacheze Master Nangai. Wana pointi 2.
Na wamecheza nazo timu zote.
Na Mama Boko, ukitizamia msimamo ulivyo sasa, je, wewe utatoboa Mama Boko? Utachukua ubingwa wa NBC Premier League? Kwa sababu ubingwa ni kama marathon. Januari inaingia hiyo, zinabaki mechi kadhaa msimu kutamatika. Simba atachukua ubingwa wote, amwachia mtani kama msimu uliopita?
Kuhusu nani kwanza unavyosema kwamba kuhusu kushindana kuchukua hizo pointi? Kuhusu nani unavyosema wewe kwamba hatutomweza sisi?
Azam anakaa juu. Januari mapema mna mechi na Azam. Azam kama anawamudu anasema hivi, kama anawaweza mtoto Faisali, kama anawamudu Mama Boko.
Huyo Foseli hatuweze sisi. Foseli hatuweze sisi. Sio kweli.
Peti malizia tu hapa. Waambie mashabiki wa Simba kesho kwenye hamasa ni vipi?
Mimi ngoja nimwache,
Wewe utakuja Peti na hamasa itachagiza nini?
Watu kama jinsi ambavyo tunajua kesho tutakuwa pale na Misso Misondo. Kuvaa koti yako kubwa usilifue. Vaa suruali yako kubwa usivae mkanda, funga na kamba. Tunakutana bagala bagala. Tafuta kofia, tunakutana pale. Tumetoka mbali
kuja kumfuata DJ.
Tunamfa. Utaona masala sasa tumetoka mbali. Tunaifuata Simba Sports. Fikiria Fabrice Luamba ametoka Ulaya, amefuata Simba. Ngana uti Kongo na Zoya hawa.
Alafu Peti, kwenye swala la usajili kuna mambo yamezuka eti kwamba Simba ameshindwa kumpandisha yule mtoto wa Zanzibar ndege, ndio maana kaenda Yanga, kapanda ndege. Kweli Peti, Simba ameshindwa kumpakiza mtoto yule ndege?
Hivi masa we inakuingia akilini. Ya tangu tuwachukulie Fabrice Luamba Ngoma wamechanganyikiwa. Sasa kila kitu wanajitengenezea wenyewe, alafu waonekane kama walitushinda. Si tushindwe kumlipia ndege 40,000 si mchezaji boti sijui ndege 100,000 tushindwe yule. Tunalipia tiketi mtu anakaa anaishi Ulaya Master Nangai. Kweli?
Kwa maneno kama ni ya kuzushwa.
Eti kweli eti mtu ya Zanzibar ndo awe eti amepiga bao usajili ya Fabrice Luamba Ngoma Master Nangai. Kweli? Watu wanatengeneza vitu vya uongo Master Nangai. Fabrice Luamba Ngoma sehemu ambayo wanaishi. Fikiria Ulaya, unaweza panga Ulaya. Ulaya unaweza kupanga nyumba. Ulaya chumba tu choo ya nje milioni 7 kodi.
Per month.
Milioni 7 Master Nangai. Sasa yule yuko kule, yeye familia nyumba nzima analipa shilingi ngapi? Simba inamlipia. Likizo Krismasi anapelekwa Ulaya. Yule akienda Kongo Master Nangai pano msiba pano. Sasa ndio useme eti watu ambao mchezaji wanatoa pesa Zanzibar Master Nangai. Ndio tuzidi sisi. Keba. Zanzibar Master Nangai. Ukikaza pumzi tu unaenda kwa kuogelea.
Malizia tu neno la mwisho Peti kwa mwalimu Abdelhak Benchika. Ni mwalimu wa aina gani na anawafikisha wapi Simba Benchika huyu ambaye amechukua CAF Confederation Cup, amechukua Super Cup, alimfunga Ahali, lakini pia amekuwa kocha bora namba 3 barani Afrika.
Tunao kocha mzuri sana. Wewe umeona Simba hii hapa mwalimu ndio ana wiki mbili tu. Ona timu ambayo imebadilika. Ona jinsi ambayo timu inacheza kizuri Master Nangai. Tuna bonge ya mwalimu kuliko mwalimu yoyote Tanzania. Mwalimu ameingia kwenye top 3 ya makocha bora Afrika. Yaani alikuwa yeye, alikuwa kocha wa Morocco, alikuwa na kocha wa timu gani? Mtu tatu tu. Afrika yote. Nani? Na
Aliou Cisse Msenegal yule last man.
Mtu hizi makocha bora Afrika tatu taja. Kocha wa Morocco, kocha wa Senegal, kocha wa Simba Sports. Afrika yote.
Aliou Cisse, Walid Regragui wa Morocco pamoja na Abdelhak Benchika.
Benchika, Master Nangai. Hiyo watu wengine watu wanatolea. Simba tuna kocha bora Afrika, Simba tuna mchezaji anaishi Ulaya. Usilinganishe na sisi Master Nangai.
Shukrani sana Peti.
Merci mingi Master Nangai. Merci.
Tutaona.